Kabisa bendera ya jiji la Tanga. Gamondi anahitajika. Kocha wa Young Africans nifukunyue sasa, muda ushakimbia, nimeona meseji nyingi hapa. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi na baadhi ya wachezaji wake akiwemo Pacome Zouzoua, Zinedine wa Ivory Coast, na mchezaji mwingine Aziz Ki Stefan, pamoja na mchezaji mwingine Clementino, pamoja na mchezaji mwingine wa kuitwa Maxi Mpia Nzengeli.
Akiwemo Pacome Zouzoua. Azizi. Mzize. Alafu huyu Azizi amefanya balaa. Sababu nimeona juzi wakati anazungumza na wakala wake naona ana ukaribu sana na Fenerbahce.
Ukaangalia ukasema vipi?
Nikamwangalia akasema da. Alafu nikamuuliza rafiki yangu mmoja pale da, akanambia Pacome mkataba wake unaisha na anahitaji 35 million per month. Akasema kwani sasa hivi thamani yake imesimamaje? Nikamwambia kuna thamani yake fulani hivi imesimama. Akasema mwamba amegomea kwanza mkataba, anahitaji mzigo uweze kuongezeka.
Mzigo ongezeke na ngome imekuwa ngumu.
Na ngome imekuwa ngumu.
Sasa taarifa za kutoka Uarabuni, watu wa jinsi
Sasa wamuuze hapa hapa. Yaani hapa hapa kabla hujaisha, kabla msimu hujaisha. Piga bei hapa hapa.
ili wamalizane hapa hapa.
Piga bei tu.
Wakati huo Pacome Zouzoua yeye msimu uliopita aliwahi kuzungumza kwamba ana mpango wa kimalizana mkataba na Yanga ama akimaliza kucheza Tanzania, yaani kandarasi yake itakapoishia akiwa na Yanga, basi kituo kinachofuata ni nje ya Afrika.
Ah, okay.
Ndio ilikuwa plani zake.
Plani yake.
Sasa I don't know labda kama kuna mabadiliko ambayo yatafanyika hivi karibuni, ikiwa upande wa pili klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameendelea kushawishi pakubwa mno kuendelea kumnasa mchezaji huyo kwenye nafasi ya kiungo pale juu.
Na niliona gazeti moja la Uganda likiripoti kwamba mchezaji huyo Khalid Aucho amesema kwamba huenda ukawa ndo msimu wake wa mwisho pia kutumikia. Msimu huu Yanga kama hawatakuwa makini wanaweza wakapoteza wachezaji wengi sana.
Na kama wanao basi msimu huu wapigishe kupuru kupuru zile za kuhakikisha wanaweka historia ya kumalizana na wachezaji wenye hadhi kubwa ambao walikuwa nao, kwa sababu inawezekana msimu unaokuja wakapata wachezaji ambao wakawa wameshuka tofauti na waliokuwepo.
Yeah, yani Of course.
Ila hatuombei hivyo, msije mkasema kwamba tunaiona Yanga inaenda kushuka.
Na lakini kuna kitu ambacho watu wakifahamu. Sisi hapa Tanzania hizi timu zetu za Simba na Yanga zinawafanya wachezaji wawe na thamani sana.
Sana.
Aziz Ki Stefan licha kwamba alikuwa na ubora wa hali ya juu, lakini alikuwa ni normal player alipokuja hapa.
Yeah, alipokuja.
Lakini this time amekuwa daraja A. Pacome Zouzoua tunamzungumzia huyo. Alikuja mchezaji wa kawaida sana.
Yaani achezi dakika 90 zote, lakini ni talented player, ni CV kubwa, yani tayari ni mchezaji mkubwa ambaye anajiamini.
Yeah. Yes, yeah. Yeah. Huyu
Mimi hata mniingize dakika ya 70 bado mtaniheshimu, ni mtu mkubwa.
nacheza. Wameona Djigui Diarra. Diarra wakati anakuja Young Africans, goalkeeper namba 1 Mali ilikuwa ni Ibrahim Okoro, lakini this time yeye Djigui Diarra ndio goalkeeper namba 1.
Amekuwa goalkeeper namba 1 wa Mali
Kwa hiyo ligi yetu inawapandisha watu thamani, alafu baadaye tunashindwa, unajua tunawapandisha thamani, alafu tunashindwa kuishi nao.
kabisa. Atuamudu na kilichopo.
Hatuamudu. Kwa hiyo watu wanatembea.
Sasa imagine anapandishiwa mshahara Pacome Zouzoua labda milioni 35 na yeye. Tunakuja kwa Yao Kouassi, mkataba wake nao unamalizika, atakao ongezewe mshahara. Tunakuja kwa labda Khalid Aucho naye pia mkataba unaenda ukingoni.
Chama.
Ukitathmini hawa watu wote utawalipa shilingi ngapi? Labda wote weka 30 30 kwa mfano.
Sababu sidhani kama kwa performance hii ya Chama alionyesha kwamba Yanga msimu ujao atataka wamwache. Kwa sababu kisa kuonyesha mkataba mmoja atataka waongeze tena.
Hawezi kumwacha. Tena na Pacome na Pacome ndo huyu. Huko Ulaya kumechangamka, Spain na nini Faransa Ligue 1. Nimeweza kusikia tetesi pia. Nikasema hapa shughuli ipo.
Kwa hiyo msimu huu Yanga wata spend pesa nyingi kubakisha mikataba ya wachezaji ambao wameba.
Wakati kocha mkuu wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi ametangaza sheria mpya ndani ya timu hiyo kwa ajili ya kurudisha nidhamu kwa wachezaji wake kama ifuatavyo. Zamani wachezaji wa Kaizer Chiefs bwana walikuwa wanakula chakula kwa makundi, tena kirafiki, lakini kwa sasa kocha Nabi bwana amekataza swala hilo la wachezaji wote wanapaswa kula meza moja kambini. Sheria ya pili ni wachezaji wote wanapaswa kuingia mazoezini dakika 30 kabla ya mazoezi rasmi kuanza na kabla ya yeye hajafika kambini, na mchezaji atakayechelewa atalipishwa faini ya landi 12,900, laki ni
Pesa ya Sauzi. Kitanzania Tanzania.
129,400 hivi, sawa na shilingi milioni 20. Hiyo faini ambayo unalipishwa. Watu wanalipwa pesa ndefu kama faini milioni 20, mshahara shilingi ngapi?
Ndio hivyo. Funga huko wa kutosha.
Au ndo mshahara unakatwa wote, pyu, unalipiwa fine.
Unabaki hamna nini.
Kesho wewe mwezi mzima utafululiza kuwahi wewe.
Kwa hiyo ofisini, alafu kama ofisini ndo watu wao wanakula. Ofisini watu wanakula on time, labda wanakula chai saa 1 mchana, labda saa 7. Kwa utawahi ofisini haraka haraka ili upate chakula cha ofisini. Ili usubirie mshahara ujao.
Famasiala hali zinakuwa tete muda mwingine, watu inabidi watulie.
Mambo bila kanuni hayaendi, lakini Kaizer Chiefs wamemrejesha mwalimu, wamemleta mwalimu Nabi pamoja na Cedric Kaze kwa ajili ya kuanza project yao vizuri. Lakini bad luck ni kwamba wamekuta Orlando sasa wamechanganya kweli kweli. Orlando Pirates msimu huu wamekuwa na msimu bora kweli kweli. Na Kaizer juzi pia wametoka kukandwa chuma moja.
Amepigwa moja na Nabi alimind kweli kabisa.
Yeah. Kwa hiyo ana kazi ya kuitengeneza. Wakati unakuta wenzenu umeshajipata kama Mamelodi na Orlando, na wewe unatakiwa ujitafute. Kwa hiyo Nabi shughuli anayo kuweza kuitengeneza ile timu.
Bwana mwenyeji wa mechi ya Yanga Africa, lakini mmiliki wa uwanja ni Azam FC, na wao walishasema mechi za Simba na Yanga hawataki zichezwe Chamazi Complex kwa sababu za kiusalama, ukizingatia ukubwa wa mechi na udogo wa kiwanja. Na kama mnakumbuka, Azam FC mechi yao ya ligi dhidi ya Simba Sports Club msimu huu walipeleka pale New Amaan Complex Zanzibar. Kwa sababu hizo za usalama mdogo Chamazi Complex kwenye hizi mechi kubwa, mind you, sasa hivi capacity ya Chamazi Complex imepungua zaidi baada ya uwanja kufungwa viti. Mwanzo ulikuwa unaingiza watu 7,000, si ndio bwana? Sasa hivi bwana capacity inasoma kama watu 4,000 tu.
Lakini game ya Yanga itachezwa Amani.
Itaenda Zanzibar.
Zanzibar, ya.
Haina namna. Sasa kama kufunga viti kumeondosha watu 3,000.
Kwani kuna mtu kuambia Azam ana shida na hela za mashabiki?
Kweli.
Azam hawana nanili. Kwa capacity imekuwa ndogo, lakini wao hiyo sio shida zao. Singida Black Stars game yao kesho na Yanga itacheza pale New Amaan. New Amaan nadhani inaweza kuingiza au takriban 30,000, I think, kitu kama hiyo. 30.
Yanga Africa ambao ni wenyeji wa mchezo huo wanacheza New Amaan Complex Zanzibar dhidi ya Singida Black Star tarehe 30, si ndio bwana? Mwezi wa 10.
Kesho na
Sasa mapendekezo ya Azam ni kuwa mabaki ama wabaki Zanzibar mpaka tarehe 2 kipigwe New Amaan Complex. Kwa mujibu wa taarifa ya Yanga, wanasema hawana gharama za kukaa Zanzibar mpaka tarehe 2. Wanachokifanya ni kupiga mechi kurejea zao Dar.
Wacheze na Azam pale kwao. Azam wanataka wavuke maji, shughuli ipigwe huko huko.
Na kanuni ya mabadiliko ya ratiba ya mchezo yenyewe TPLB ni siku 7. Na bado nafasi ipo. Kwa hiyo ina maana kuna uwezekano wa kubadilisha hivyo.
Siku 7. Siku 7 nafasi haipo tena.
Sasa shida unamsikiliza mwenye nyumba au mpangaji? Yaani Yanga pale Azam ni mpangaji, alafu anakuambia nataka hapo. Wewe mwenye nyumba Azam unasema twende kule bwana, anambia a. Yaani wewe
Azam si ameomba baki huko ukipigwe. Hii mechi ya Azam na Yanga mwenyeji nani?
Sasa Yanga anasema sitaki, nataka nije huko huko.
Tukapo kwako.
Sasa mimi hapa kwangu, mimi nakwambia hapa kwangu sipataki, tucheze tukacheze kule.
Sitaki baada ya kufa nitumie gharama kusafirisha. Yaani hapo hapo tumekandana hata hapo watu wanachimba kaburi nyuma watu wanazika. Kwa nini kusafirisha?
Bwana, muda wetu umekwisha. Muda wetu umekwisha kabisa. Leo hatujapita hata na jumbe, hatujazungumza na Watanzania, lakini kwa upana zaidi yale ambayo tumeangazia jioni ya leo yatakuwa mengi zaidi kwa kina, na tutazungumza na Watanzania kwa kina kabisa kufuatia taarifa zote za kimichezo. Mimi naitwa Michael Patrick Lucas Mwimbe, mzee wa msalaba, mzee wa ufuku, nyuku, mwamba vuguvugu. Mwenzangu ni Othman the Wonder Kid. Tunawekea nukta hapa, tunawachia kijiti kina Odo Jamila na Kajoli Masai.
Waje wafanye muziki.
Waje.
Shughuli.
Waje au wapige kelele.